Kwa mtu yote ambaye anajua mambo ya fashion na nini, Noel ni the biggest stylist in Bongo. Yani like kila mtu ni anaenda kumwangalia na kufuatilia kazi zake. Noel, kwa event ya leo unaonaje ina shape vipi industry ya fashion Bongo?
Kwanza napenda kumshukuru sana Swaha kwa kujaribu kubadilisha tasnia ya fashion. Maana tulikuwa tumeshazoea tu ile kukaa kuangalia vitenge, kuangalia sijui nini. This is different. This is network connection. This is, you see, fashion, this everything. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kikweli zaidi imebadilisha completely the fashion system industry ya Tanzania. Vinafanyikaga sehemu nyingine kote, lakini kwa Tanzania kitu kama hichi hakijawahi kutokea. Swaha something this something good. Kwa hiyo nampongeza sana kwa ile alichokifanya.
Naona kwenye event ya leo umevaa a very nice sheer shirt. Tuambie outfit nzima ilikuwaje? How did you come up with it?
Actually nimetengeneza ndani ya dakika 20. Nimetengeneza mwenyewe hii shirt.
Okay.
I come with the idea. Suti inaonekana na suti sana, kila mtu anaonekana na suti, yes. Shati nimeshavaa nguo za aina zote. Sasa ni what's I come up with an idea kwamba let me get this transparent shirt ambayo it's long. Inspiration yangu actually Niger Fashion Week was last, no, not this year, last year. There was my inspiration. Lakini yes, it just kama idea na nikatengeza ndani in 20 minutes, kwamba tu nikaambia kitambaa kikatwe, ikapindwa hiyo hivi. Yeah, that's it.
Na hii ni like what's material? Hii ni denim au?
Denim ni pembeni, upitu ambao pembeni ikakatwa ikaunganishiwa ile, lakini hii ni ile lace ya kawaida tu ile, wanasema transparent ile lace, yes.
Na kwa mtu ambaye anataka kuwa styled, akija kwenye store yako, kitu cha kwanza cha kumadvise huwa una advice nini?
Cha kwanza napenda kumadvise kutopenda kile kitu anacho, yani mtu ana believe kwamba mimi napendeza hivi. Don't take a risk kwenye fashion. Usijaribu kusema kwamba watu ndio tumezoea kwamba mazoea mimi na ofisini hivi na hivi, lakini siku moja moja take a risk. Kwa hiyo mimi kwenye fashion napenda kuadvise mtu don't cram kwenye kuvaa. Jaribu kuwa bali tofauti tofauti. Kama unapenda masketi, siku moja vaa jinsi, umeona. Kwa hiyo watu wasione kama kuna kanuni maalum, kuna formula ya kuvaa. Hapana, fashion haina formula.
Kwa mvulana yote ambaye labda kama anataka kutoka weekend au nini, unampa ushauri wa a nice go to outfit gani?
Kwanza, not all outfits, shoes. Shoes are very important kwa mwanaume yoyote, saa nzuri na to be casual na iendane na mazingira ya hali ya hewa Tanzania. Umeona, Tanzania inajulikana it's hot all the season. Kwa hiyo wajaribu mtu asiende sehemu ana makoti manini ma trench coats. No, watu wajaribu kuangalia kwenda na occasion na mavazi yao. Yeah.
Unahisi nini kifanyike basi ili Tanzania tuchangamke kwenye fashion industry?
Kwanza pawe na event tofauti tofauti. Hii ni education. Hizi ni education ambazo natolewa. Fashion Tanzania hamna kwanza events za fashion. Yaani mtu mpaka Ali amefanya show basi imezimika. Kwa hiyo kuna matukio tofauti tofauti, leo sijui brunch, tomorrow sijui nini fashion. Yeah, na support the watu exactly. Iwepo. Hii hapa inaweza kubadilisha the industry na government pia iangalie ione kwamba hii nayo kitu ambacho kikubwa, watu wanatumia ubunifu wao na kujiajiri na kuitangaza hii kitu nje tofauti kabisa kama nani. Yeah, kama fani nyingine zozote. Yeah.
Basi asante sana Noel.
Thank you too.